Meja Paul Ngariba Chacha, Company CSM, afisa mteule daraja la pili Domisiano Arimi, platuni ya 4, chini yake Luteni Eid Momanyi. Platuni ya 5 chini yake Luteni Rachel Lechoe. Platuni ya 6 chini yake Luteni Hosea Kiplagat Kipkeu. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kitaifa Kenya Police Service, wakiwa chini yake Superintendent Paul Omolo akishirikiana na Chief Inspector Paul Leado. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Adan Dis wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Yusila Jepkosgei akishirikiana na Inspector Lilian Chale katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni GSU wakiwa chini yake Chief Inspector John Diane Lekuye akisaidiana na Inspector Vincent Korir wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata ni GSU katika magwanda yao mazito ya kikazi chini yake Inspector Said Kalama. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni Administration Police Service wakiwa chini yake Superintendent Steven Ndirangu akisaidiana na Chief Inspector Noah Bayajaka. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Ali Omar katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kupambana na wezi wa mifugo chini yake Inspector Lilian Matiani katika magwanda yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kupambana na majanga pale yanapochipuka almaarufu Rapid Deployment Unit chini yake Inspector Shaban Yusuf katika magwanda yao mepesi ya kikazi. Wanafuata ni askari wa kulinda mipaka almaarufu Border Police Unit chini yake Inspector Rafael Muneria katika magwanda yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu Kenya Coast Guard Service chini yake Sub Lieutenant Susan Mtakae.
Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni cha askari wa kulinda magereza yetu, chini yake Superintendent Alphonse Kitonyi akishirikiana naye Chief Inspector Abdinasir Adan. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Musa Mtai wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili cha kinadada chini yake Chief Inspector Syombua Kiteme akishirikiana naye Inspector Susan Ndegwa wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kupambana na ghasia magerezani almaarufu Anti-Riot Squad, chini yake Inspector Austin Mwanyangwa. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kulinda mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 Daniel Kirui akishirikiana naye Assistant Warden 1 Victor Kibiwot wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi. Kikosi kifuatacho ni cha askari wa kulinda misitu yetu, chini yake Superintendent Jacob Komu akishirikiana naye Chief Inspector Ali Zuya Athman wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Wafuatao ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Geoffrey Parkajer akishirikiana naye Chief Inspector Kamwenga Kamanza. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Dinai Sindani Okiring wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili kikiwa cha kinadada chini yake Assistant Superintendent Jamila Wario akishirikiana naye Chief Inspector Lilian Makena wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu chini yake Inspector Benson Mudhama wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne kikiwa cha kinadada chini yake Inspector Rose Adwar wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wa kutufungia gwaride hili la vikundi ni askari wa gatuzi hili la Wajir, chini yake Chief Inspector Abdullahi Farah akishirikiana naye Inspector Said Mohamed wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa wa gatuzi la Wajir kwa makofi tafadhali, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuondoka hivi sasa uwanjani baada ya kuletea mziki uliopangwa ukapangika siku hii ya leo. Nampisha mwenzangu aweze kuletea tamasha za ndege zetu tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Kwako Senior Sergeant George Kisuya.
Asante sana mwenzangu Senior Sergeant Misango Mbae. Mheshimiwa Rais, yatafuata sasa ni maonyesho ya ndege za majeshi ya ulinzi. Leo hii tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Ndege za kwanza, Mheshimiwa Rais, zitakuwa ni ndege za mafunzo kama tunavyoshuhudia kutoka upande wako wa kulia, ikiwa ni ndege aina ya Grob 120 Alpha, zikiwa ni ndege za mafunzo ya msingi kwa marubani wetu, rubani pamoja na mwanafunzi wake wa kipaa leo hii kuweza kuyapasha makali mafunzo ambayo wameendelea kuyapokea katika chuo hiki. Mheshimiwa Rais, ndege zitakazofuata sasa ni Grob 120 TP, hii ikiwa ni ndege ya mafunzo kwa marubani kiwango cha juu ambayo hakika inashiriki hafla ya kitaifa kwa mara ya kwanza kabisa. Na shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa ndege hizi ambazo zitatuwezesha kuwafuzu marubani wengi wa jeshi letu la ulinzi, marubani wa asasi mbalimbali za usalama, sekta zingine za serikali kuu, pamoja na marubani wa nchi marafiki, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa marubani za Aviation Center of Excellence. Mheshimiwa Rais, kikundi kitakachofuata ni ndege zetu za kivita aina ya Tiger F5, ndege ambazo kawaida yake ni mwendo wa kasi, japo leo zikipita taratibu. Kutoka upande wa kushoto, Mheshimiwa Rais, 7 ship arrowhead formation. Tuwape makofi marubani wa ndege zetu za kivita wanapoyapamba makala ya Madaraka. Mheshimiwa Rais, hivi sasa kila rubani akiweza kujiondoa katika mfumo huo ili waweze kutuletea maonyesho ya manuva vile wao hukabiliana na adui angani, ardhini na pia kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, rubani wetu atatuletea manuva ya kivita ambayo rubani huinua ndege digrii 30 akipaa kuelekea juu akizungusha ndege kushoto au kulia ili aweze kuhepa makombora ya adui na pia kupata nafasi nzuri ya kuweza kutekeleza shambulizi. Kisha rubani wa pili atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo atapaa na ndege kwa kasi, kisha anapofika upeo wa kupaa kuweza kulaza ndege chali na kurudi anakotoka. Mheshimiwa Rais, rubani wetu akiwa tayari kutoka upande wa kushoto akituletea onyesho aileron roll, akipaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, akiinua pua la ndege na kuweza kuizungusha upande wa kushoto. Tumpe makofi tafadhali.
Rubani anayefuata akiweza kutuletea onyesho roll off top, akipaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, akiinua pua la ndege, ndege kupaa ikiwa wima, akifika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Onyesho linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni vertical roll, ikiwa ni manuva ya kivita, akipaa juu kabisa, pia akiweza kutupa mizunguko ya kushoto. Tuwape makofi marubani wa ndege zetu za kivita. Anayefuata, Mheshimiwa Rais, atakuwa anatuletea onyesho roll off top. Rubani huyu kuweza kupaa na ndege kwa kasi kama tunavyoshuhudia, kuenda juu kabisa, pia akiweza kufika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Onyesho linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni four point hesitation roll, onyesho ambalo rubani atapaa na ndege na kuigeuza digrii 90 mara nne, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kukamilisha digrii 360 pasipo kubadili mkondo wa ndege. Mheshimiwa Rais, anayefuata ni rubani wetu Captain Kennedy Kipto akituletea onyesho high speed pass. Na kwa kawaida, Mheshimiwa Rais, wengi husikia tu sauti lakini ndege hawaioni. Naomba tuweze kuyaelekeza macho yetu, akiweza kufika kwa umaridadi, akipaa kwa kasi kabisa, akiacha nyuma sauti ya ukombozi almaarufu Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wa ndege zetu za kivita kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakiki kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho leo hii ni utility helicopter aina ya Yuhi, ndege ambayo imetumika katika operesheni mbalimbali ikiwemo kuwafikisha vikundi vidogo vya wanajeshi wa dharura kuweza kufika katika ngome fiche za adui. Leo hii ikiwa imebeba ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais, naomba wananchi tusome kwa pamoja, Happy Madaraka 2026. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo wanafanya kuhakiki ya kwamba taifa letu liko salama. Niweze kumpisha mwenzangu Senior Sergeant Misango Mbae aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla. Kwako Misango Mbae.
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tafrija zetu za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kushukuru waliofanikisha makala haya: Brigadier Alphonse Ndar, Brigadier Collins Otieno Mitoko, Kanali Frank Otiso, Kanali Hiribo, Major Charles Obong, Major Ismail Ngala, Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar, Kenya Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Mrage, Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Franco Leparsalachi, na bila kumsahau Naval Sergeant Major Warrant Officer 1 Musa Adan Abdi. Niwashukuru wenzangu Senior Sergeant George Kisuya, Sergeant Masi Chitai, Corporal Kiti.